Iliandikisha ushindi wa mabao 7-5 dhidi ya timu ya Narok kwenye fainali ya wanaume ya mashindano ya kitaifa ya mchezo wa goal ball yaliyoandaliwa katika ukumbi wa uwanja wa Kasarani hapa jijini Nairobi. Mashindano hayo ya siku 2 yaliyokamilika leo yalitumiwa kuichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya Bara Afrika ya mchezo wa goal ball nchini Ghana.
Licha ya mchezo huo wa goal ball kuanzishwa hivi majuzi nchini Kenya, shirikisho la michezo la wanamichezo wasiokuwa na uwezo wa kuona KESAVI limejitahidi kukuza mchezo huo humu nchini. Timu ya KSB iliandikisha ushindi wa mabao 7-5 dhidi ya timu ya Narok kwenye fainali ya wanaume ya mashindano ya kutafuta timu ambayo itawakilisha Kenya kwenye mashindano ya Bara Afrika ya mchezo wa goal ball.
Kenya, we have had several international performances. Basically, in 2014, they went to Port Said in Egypt. That was the first exposure for the goalball team. And that one, they did not perform very well because it was their first exposure.
Kulikuwa na challenges kidogo kidogo kwa sababu kuna wenye wako na mainjury, kama huyu alikuwa na injury ya mikono, kuna mwingine pia ako na injury ya magoti, lakini tumeng'ang'ana na tukawa tumeshinda.
Mashindano ya Bara Afrika ya michezo wa goal ball yataandaliwa mwaka ujao nchini Ghana.